Ikiwa tupo ndani ya Eid, kuna mambo lazima tukubali na tujilazimishe kulazimiana nayo ndani ya siku yetu hii ya leo. Kwa kufanya hivyo ndiyo tutakuwa tumefata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama tukiepukana na mambo hayo, basi tutakuwa tumemfata Mtume, lakini tukiingia ndani ya mambo hayo, tujue kwamba tutakuwa hatukumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam na tutakuwa tumefanya makosa makubwa. Tusivuke mipaka katika siku ya leo, tujiepushe na maovu kama vile kunywa pombe. Allah subhanahu wa ta'ala ameiharimisha pombe katika masiku yote, si katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia tuepukane na zina ndani ya siku ya leo na siku nyingine, kwa sababu kufanya uzinifu ndani ya siku ya leo ni kosa juu ya kosa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hazini mwenye kuzini akiwa muumini. Kwa maana unapozini imani inavuliwa katika mwili wako kama vile inavyovuliwa nguo wewe unapovua nguo. Kwa hiyo wewe unakuwa si muumini mpaka tena utakaposhuhudia. Kwa hiyo pia uzinifu ni kosa kubwa. Lakini pia wasemaji nao walisema kwamba inna zina dainu fa in aqrabtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lam, zina ni deni, ukilikopa litalipwa hilo deni katika watu wako, tambua. Kwa sababu mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi naweza kuacha makosa yote isipokuwa uzinifu. Mtume akamwambia, utakubali uziniwe dada yako, utakubali uziniwe shangazi yako, utakubali uziniwe mama yako, utakubali uziniwe mkeo? Yule bwana akasema la la, akasema zina ni deni. Haya ni maneno ya Imam Shafi, ndo anasema kwamba zina ni deni, ukilikopa deni utekelezaji wake, ulipwaji wake utalipwa kwa familia yako, kwa sababu ukizini na dada ya mtu na wewe utaziniwa dada yako, ukizini na mke wa mtu kadhalika. Hata kama inauma, ujue ndio linalipwa deni lako. Naye tumuombe Allah katika siku hii ya leo atuepushe na hayo, lakini tumuombe atuepushe na kila ovu. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea ubaya kufanya maovu ndani ya siku ya leo pale aliposema, man asa Allah fi yaumi al-Eid fakaannama asahu fi yaumi al-wa'id, yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya sikukuu kama leo, huyo dhambi zake anahesabika kama mtu aliyeasi siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama watu wanakuja kuomba msamaha, watu wanaomba wasamehewe, wewe ndio unazini. Au mfano wake mtu kenda hija anafanya wizi, watu wamebeba midhambi yao kwenda kuitua hija ili wapate radhi za Allah na msamaha, yeye anajitwisha ile midhambi anaondoka nayo. Kwa hiyo mwenye kufanya maasi yoyote ndani ya siku ya leo kana kwamba amefanya maasi siku ya Kiyama. Tumuombe Allah atulinde na hayo. Lakini pia ndani ya siku ya leo tutambue kuna mambo muhimu kwetu sisi kuyafanya na yana malipo makubwa, miongoni mwao kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Kama Allah amekukunjulia chochote katika kheri, basi toa kwa ajili ya Allah kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Lakini pia ni siku za kuwasaidia wajane, wale ambao wamefiliwa na waume zao na hali zao hohe hahe, basi tuwasaidie ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, ni siku za kuwakirimu majirani zetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawi muumini wa kweli yule ambaye kwake kunachemka vizuri, kunaliwa na jirani yake ana njaa na yeye anajua. Basi kwa kufuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutoe fedha, tutoe chakula, tuwape majirani zetu ili nao wafurahi na Idi kama tulivyofurahi sisi. Lakini pia tusisahau siku ya leo kwenye fursa kuwatembelea wagonjwa, lakini kuwatembelea na kuwaombea dua za kheri. Tukimwona mgonjwa tumwambie mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake atakuponya, kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani atakuponya. Tusije tukawakatisha tamaa, maanake imefika hadi kuna mambo tunayafanya si mazuri. Mtu anaenda kumtazama mgonjwa alafu anamwambia ugonjwa huu ndio uliomuua mwanangu. Hii itakuwa kidogo, hata kama kifo kweli kipo, lakini tunaambiwa tunapowatembelea tuwazungumzie lugha nzuri ili kuwaliwaza. Nasi tufanye hivyo kwa kufuata utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.